Mchambuzi wa masuala mbalimbali ya mpira wa miguu Tigana Lukinja, nataka tupige naye story mbili tatu, kwanza zinazohusu dabi ya Kariakoo. Kama tunavyojua, Machi 8 Young Africans watawalika Simba Sports Club kwenye mchezo wa 189 wa ligi kuu ya NBC. Ukiachilia mbali hilo, pia nataka tupige naye story kuhusiana na mchezo wa leo ambapo Coastal Union wametoka kumwalika Simba Sports Club na kuambulia kipigo cha magoli 3. Kwa maoni yake ulikuwa ni mchezo wa aina gani na kitu gani cha kiufundi amekiona kwenye mchezo huu? Lakini pia tutapiga story zingine nyingi nyingi. Mimi naitwa Elias Picha, nakupa mbili tatu kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini ukiachilia mbali hilo, mchezo wa Coastal Union pamoja na Simba. Mimi naitwa Elias Teacher Tigana Lukinja.
Yes, salama kabisa.
Habari? Mzima?
Mimi mzima, buheri wa afya.
Sio?
Naam.
Simba Sports Club dakika chache zilizopita ama tuseme masaa machache yaliyopita wametoka kupata ushindi mujarabu kabisa, ushindi uliotulia dhidi ya Coastal Union. Nataka tuanzie hapo kabla hatujaiongelea dabi ya Kariakoo ambayo inafuata tarehe 8. Kwako mchezo wa leo wa Simba dhidi ya Coastal Union kiufundi ulikuwa ni mchezo wa aina gani?
Yes, actually ulikuwa mchezo mzuri, mchezo wenye ushindani mzuri mpaka pale tabaka la quality ilipoanza kunako dakika 30 ya mchezo, lakini kulikuwa kuna battle nzuri la kimbinu, ufundi na eneo la kuchezea kutoka dakika ya kwanza mpaka dakika 30. Lakini baada ya pale Simba alianza kuonesha kwamba yeye yuko juu ya Coastal Union kwenye maeneo yote. Eneo la kwanza la quality ya players ambao wanaweza kudecide. Unapozungumza mchezaji ana quality ya juu, unaizungumza IQ yake, intelligent quality, uwezo wa kufikiri na kufanya action kwa haraka. Sasa pale walianza kuzidiwa, lakini pia Simba alikuwa kwenye spidi nzuri tofauti na timu ya Coastal Union. Simba alikuwa amechangamka, anahitaji mechi inaonekana alijengwa na kuandaliwa vizuri. Kujengwa ina maana ni kisaikolojia kwenye mahitaji ya mchezo, hususan reference ya mchezo wa kwanza kwamba akiwa Dar es Salaam walisare 2-2, kitu kile inaonekana kiliwaumiza sana Simba, wakajiandaa hivyo. Lakini pili, kwenye maandalizi mengine unazungumza warming up baada ya kufika, je, inaleta utayari wa kuingia kwenye mapambano kwa haraka. Coastal Union inaonekana wako chini ukifanisha na Simba, ndio maana game wakaenda kuidecide hivyo.
Leo Mwalimu Fadlu alifanya mabadiliko kadhaa tofauti na michezo mingi kama tulivyomzoea, mabadiliko makubwa naweza nikasema kwenye kikosi. Kuna athari yoyote umeyaona kwenye mabadiliko ambayo Fadlu leo amefanya kwenye kikosi chake?
Yes, mabadiliko niliona ni mabadiliko chanya, kwamba athari ni athari chanya ya wachezaji ambao walikuwa na energy nyingi hawajatumikishwa kwenye mchezo, wamejitoa kwa ajili ya timu. Nimemwona Karaboue, Yeshemo, nimemuona mtu kama bwana mdogo Duchu, nimemuona golikipa wanaonesha kuhitaji game na kwa sababu yes, Al Salim kwa sababu hawajacheza muda mrefu, mili yao imecontain energy ya kutosha, ambapo wanajua ndio siku yao ya kuitoa kwa sababu mchezo ujao dhidi ya Young Africans ni nadra sana kuona wale wanaingia kwenye orodha kama wale wachezaji ambao wamekuwa wanacheza mara kwa mara watakuwa kwenye utimamu wa mwili. Yes, maana yake sasa wakawa hawana cha kukopesha, hawana cha kuhifadhi energy ya wakati ujao. Nimeona performance nzuri kwao iliyotokana tunasema match determination, mahitaji ya ari ya mapambano ilikuwa ni kubwa kwao. Yeah.
Nataka tumuongelee Steven Desi Mukwala. Leo anafunga goli 3 murua kabisa.
Naam.
Na kama tunavyojua Mukwala hajawa na nafasi ya kuanza moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza cha Fadlu. Leo anapata nafasi anafunga magoli 3. Kwa alichokifanya leo, kama ungekuwa na nafasi ya kumshauri moja kwa moja kocha wa Simba, unadhani angestahili kutumika kwenye mchezo wa dabi kwa performance yake ya leo na jinsi ambavyo umekuwa ukimtazama Mukwala kwa msimu huu?
Yes, swali zuri sana kuhusiana na mimi kumtizama Mukwala kwa msimu huu. Si super performance imekuja leo, lakini nyuma yukoje? Sasa kwa taaluma yangu ya kimichezo ni scout na ni coach. Maana yake uwezo wake nilikuwa nishauona siku toka siku za nyuma. Ameshindwa ushindani wa nafasi kwa mwalimu kutokana labda na average ambayo mwalimu anaitaka. Mchezaji mara nyingi wa safu ya ushambuliaji anacheza in terms of statistics kwamba bwana, labda umechezeshwa mechi tatu umescore magoli 3 au umechezeshwa mechi tano umescore goli 2 au 3. Hapa ndo palipokuwa pana mdrop kwenye kikosi mtu kama Mukwala, lakini play style yake ilikuwa inatosha kusema anastahili kuwa mchezaji wa Simba, anastahili kuwa mshambuliaji wa kwanza kwenye kikosi. Na haya ninayoyasema nimewahi kuyasema pia na reference ya video clip ambayo nilizungumza kwamba huyu anahitaji kuvumiliwa kwa aina ya play style yake. Ni gumu sana kukuta mshambuliaji ana combine ule ushambuliaji wa zamani na ushambuliaji wa kisasa, kwamba kuna sehemu ana apply nguvu, matumizi ya mikono, mikonga, lakini yuko makini sana kwenye zile nafasi anazo.
Anazozipata. Mukwala ni mmoja wa wachezaji kama hao ambao ana combine ushambuliaji wa kizamani wa striker mwenye bodi kubwa kumlalia mtu si ndivyo, kuhangaika kabla ya kuscore na kuscore kiwepesi. Leo umeona ana score magoli ambayo almost ni mepesi, yalikuwa anahitaji touch moja. Amepunguza mapambano ya kwenda nje ambao mara kadha sehemu ambayo ubora wake ulififia ni pale anapoenda kutafuta tunasema malisho mengi nje ya 18. Unaporudi kwenye 18 performance yako inapungua kwa sababu umefanya mapambano kuipata ile mipira, lakini leo ukisimama ukajipanga kwenye box mara nyingi uta score. Kwa hiyo alichokifanya leo ndio yule Mukwala ambaye ninamfahamu mimi, ambaye amecheza Uganda, amecheza Ghana. Unajua kama kuna mataifa ambayo hayategemei nguvu kazi ya players wa mataifa mengine, Ghana ni miongoni mwao kwa sababu ni wazalishaji wa wachezaji wengi. Kwa hiyo ukiona unachukuliwa ukacheze professional Ghana, it seems wewe una kitu cha ziada ambacho kinampita mwenyeji.
Performance ya Simba kwenye mechi ya leo inaakisi nini kuelekea mchezo wa tarehe 8?
Ina ujumbe, sio jambo la kubeza, ina ujumbe. Najua mechi ya tarehe 8 itakuwa na intensity ya juu tofauti na ya leo, lakini zote ni mechi za ligi kuu. Maana yake kama timu inaweza kuscore goli tatu, possibility ya kuondoka na goli moja ndani ya mchezo ni kubwa, kwa maana ya kwamba pamoja na resistance watakaoipata, umakini wa defense side ya Yanga, uwezekano wa timu ambayo imetoka kupata magoli matatu kupata goli moja kwa mchezo unaokuja ni swala la kawaida sana. Sasa nini wakifanya Yanga Africans kwa mfano, ina maana walitambue hili na kupambana kwenye magoli mengi zaidi ili wakashindane kwenye number of goals. Sidhani kama Simba anaweza kudrop fomu hii ya leo ya goli tatu akarudi kwenye kuto kuscore, kwa sababu tumeona build up nyingi, tumeona utundu wa mipira inayoingia kutoka pembeni, tumeona baadhi ya mipira inayopita kati. Kwa hiyo tuseme kwamba kama timu imegain katika kiwango cha kuwa na availability au uwezekano wa kupata goli moja kwa mchezo, ni ngumu katika mchezo ujao kutokuscore. Kwa hiyo upande wa pili katika maandalizi yao utapaswa usimame ukilitizama hilo pia. Yes.
Nataka nikuulize swali ambalo majibu mawili, nataka uchague moja kuhusiana na mchezo wa leo. Ni Simba ni bora sana ama Coastal Union walikuwa na kiwango cha kawaida mno?
Yes, Simba ni bora. Jibu jepesi tu, Simba ni bora mno.